Hizi nguo tunagawanya, sawa? Kwa hivyo ni kama nilivyowaambia pale. Mimi naitwa Samson. Naitwa Samson, mimi ni coach wa taekwondo na bado mimi ni founder wa Inua Jamii Foundation kama nilivyowaambia pale awali. Sasa Inua Jamii Foundation huwa inakuja kwa community inasaidia. Na tumekuja na bado tunaenda sehemu zingine na tutakuja tena. Hawa tumefungua klabu ya taekwondo leo na tutakuwa tukija, tuna watu wetu ambao tutawaacha hapa, watakuwa taekwondo si mchezo mbaya, taekwondo ni mchezo ambao kuna discipline. Unafundisha watu maadili mema. Mfano venye walikuwa wanapiga pale ni kitu ambacho unajisaidia. Si watu wote ambao wanakupenda. Na hii mili yetu, hata ukiangalia mtu akiwa mgonjwa sio anaambiwa kuwa naenda ukafanye mazoezi. Sasa hii ndio mazoezi tunafanya. Na hii mazoezi bado tutafungua mpaka mazoezi ya watu wazima hapa. Wao wanafanya nini kidogo kwa nini. Halafu bado hii inasaidia ku fight ama kupigana na wale ambao wanaingia kwenye mihadarati. Vijana wengi wanaingia kwenye mihadarati wakati wa jioni, kama nilivyowaambia, wakati wa jioni. Sasa hiyo time alikuwa ni achanganyikane na wale ambao wanatafuna muguka ama wanavuta bangi, yeye anakuja zoezi pale. Sasa ile zoezi ambayo tulikuwa nafanya inamfanya yeye asijiingishe. Na bado ni hata wasichana tuko na uhitaji. Ni vile wasichana wote wamekosa nafasi, lakini wasichana pia huwa tuko nao. Wasichana ukiangalia nafasi nyingi ambazo wako nazo za mimba za mapema ni ile tuna jioni pia hawana. Na ili aepuke na kule na ingie zoezi. Akitoka hapa zoezi hata fikiria mwanaume, ataenda nyumbani akashika kitabu asome ili msaidie kesho. Sawa sawa. Mimi kitu ambacho nitakwambia hususan vijana, tukiangalia, jichukulie wewe ni boss. Jichukulie wewe mwenyewe ni boss. Wewe mimi naamini kabisa 100% kuwa hautakubali kwa ajili mtu ambaye anatafuna muguka. Ama kuna mtu yoyote akiwa boss anaweza kuajiri mtu ambaye anatafuna muguka? Ha?
Hakuna.
Hakuna. Sasa wewe kama unajua wewe, mimi siwezi kuajiri mtu ambaye anatafuna muguka ama anavuta bangi, ukumbuke wewe endapo utajichanganya na watu wa kuvuta bangi ama kutafuna muguka hautaajiriwa. Umeelewa? Ujue automatic wewe utakapofanya nini, umejifuta kazi. Kwa hivyo tunajaribu kuambia kuna hiyo mambo hapa Jumamosi inaenda kujulikana na muguka hivi ama miraa. Hiyo ndio nafasi yako ya kujifuta kazi, kwa sababu wewe mwenyewe kuanzia wewe mwenyewe unajifuta kazi. Sasa ni nani ambaye ataajiri mtu kama wewe? Zoezi tunafanya, ukiangalia kitu cha kwanza, huwezi kuajiri mtu ambaye kazi inatakikana iende haraka. Wewe mtu ambaye uko huku, mwili uko huku, hata mwenyewe hajiwezi, utamwajiri kweli? Itakuwa ngumu. Hawa mama ambao mnawaona hapa wanategemea nyinyi muwasaidie. Sasa nyinyi wadogo, umesoma, umemaliza, umeingia kwenye mihadarati, utamsaidia kweli? Muda si mrefu unaweza kumwambia huyu ni mchawi.
Hapana.
Sasa yeye alikuzaa wewe, alikuzaa, amekulea, hajakuroga mpaka umekuwa hapo ulipo, unaweza kujitafutia, ndio unamuita mchawi. Wewe uchawi umetoka wapi? Mimi nawaambia tutakuja, tumefungua taekwondo leo hapa, watu wafanye mazoezi. Yule mwalimu atakuwa kuna siku ambayo anakalisha watu, anawaambia, anawaongelesha kuwa dunia iko hivi. Leo hii unapewa pocket money, kesho utakuwa ni wewe na familia yako yote itakuja kama wewe mwenyewe umejiingisha kwa hakuna mtu atakuajiri. Umeelewa? Kuna vitu ambavyo vipo. Kuna vitu ambavyo vipo. Ukiangalia vijana wengi wamepotea kwa sababu wanajiunga na wenzao kuigiza. Kuigiza. Kuna vitu vingine ambavyo automatic umejifuta kazi. Mfano ni nimeingia kwenye mihadarati ama nimelea rasta. Unaelewa? Nimelea rasta, halafu mimi bado natarajia kuwa ipo siku kuna bosi ataniajiri. Atakuajiri kweli?
Hapana.
Jiulize wewe kwanza kabla ufanye hiyo jambo. Ndio mimi huwa nawaambia wale vijana kule, huwa nawaambia kabla ufanye jambo, fikiria matokeo yake yanaweza kuwa vipi. Fikiria sana matokeo yake yanaweza kuwa vipi. Labda nataka kumpiga huyu. Sawa, nikimpiga nikimuumiza, halafu baadaye kesho kama ameenda polisi itakuwaje? Unaelewa? Wewe msichana, sawa, mimi namfuata huyu mvulana, sawa, kesho mimi naendapo nimeshika mimba nitafanyaje? Atanioa kweli huyu? Ukumbuke mwenye anakufuata anasema anakupenda penda huyo. Hata kumwambia nipe 200 hapa, hana. Ha? Anakuharibia wewe, alafu Wewe ndio una lose. Sawa sawa. Kwa hivyo akisema mimi nakupenda, mwambie mimi wakati wangu bado nasoma kwanza. Kama unanipenda kweli, usome kwa bidii, usike kazi. Tumeelewana? Na nyinyi wavulana nataka kuambia kitu kimoja. Sheria sahihi ya Kenya imekuwa ngumu sana hususan kuwalinda hawa wanadada. Wewe utafanya mchezo ukienda pale una miaka 20 unaulizwa wewe una miaka mingapi? Maana umemjaza wewe. Serikali eti mlipendana pale unaambiwa ulimrefu. Una miaka mingapi? Mimi niko na 28. 28. Unapigwa 28. Unaenda kule, ukitoka kule wewe umekuwa mzee hivi. Unajua cha unafanya? Unarudi hapa kwa mchao. Kwa sababu wenzako ambao mlisoma nyote wamefanya nini? Wameshika makazi. Wewe ulipoteza ile nafasi. Kwa hivyo hawa tuwapende kama dada zetu na wasome na sisi tusome kwa bidii. Sawa sawa. Sasa ili kama nilivyowaambia, hii Inua Jamii haiko ule upande ule peke yake. Inua Jamii iko na sehemu tofauti tofauti. Ina upande wa elimu. Ukitaka kujiandikisha kwa Inua Jamii, kama unataka mambo na elimu, labda unasomesha, unaweza kujiandikisha pale kwa wamemba. Ukiwa memba Inua Jamii itakusaidia kusomesha yule mtoto wako. Sawa sawa.
Se.
Ikiwa wewe una kipaji, labda kuna mtu husika ambaye yeye anadinambana na vipaji, wewe unasaidika, labda wewe ni msanii, una ndoto za kwenda mbali, Inua Jamii inaweza kukusaidia ukafikia zile ndoto zako. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia wale wana Inua Jamii tumefika ni wapi?
Mlima ndege.
Ganze huko Mlima wa Ndege.
Se.
Tunagawanya nguo na bado tutaendelea sehemu zingine, na wale supporters wetu waendelee kusupport. Tukirudi bado tutahitaji kwenda mahali kwengine tukajaribu kugawanya vitu tofauti tofauti. Kwa hivyo asanteni sana. Sawa sawa.
Sawa.
Haya. Sasa hizi nguo kuna za wamama, za wababa na za watoto. Kwa hivyo tutaangalia za wamama tuwape, watoto watupe sawa. Lakini tumewasubiri hawakuja hapo. Sawa sawa.
Second hand.
Tusimame hivi basi, tusimame at least hivi. Hivi nini line ndio kipewa hapo unajulikana
Vira wenzo kapindi
Halo?
umepewa.
vira
Tuseme line wa mama
wenzo
Eh,
alafu line ya vijana hapa.
kumara.
Unapiga picha na video, si ndio?
niko mbali sana.
Kama
Ganze kwenye.
video zinakuwa fupi fupi.